Okay, kipindi kilichopita tulikuwa na discuss kuhusiana na ya VST plugins na jinsi ambavyo unaweza ukaiseti purity. Lakini baada ya hapo microphone yangu ikapata shida, so nikawa nimestop pale, lakini kwa haraka haraka tu niendelee kuelezea kidogo hiyo ya purity. Hapa kwenye purity tuna hiyo seashore ambayo ni kama kelele fulani za ufukwe wa bahari. Lakini baada ya hapo tuna bed sweat, ni sauti ambazo watu wanaweza wakaziweka maeneo mbalimbali, pleasure kama. Okay, so GM normal, hiyo GM rhythm huwa hatutumii kwa sababu hizo ni ngoma fulani, ila hizo motives hizi zote nyingi huwa, hizo nyingi huwa hatutumii. Lakini kwenye drum za kawaida, drum ukienda kwenye drum hii ya mwisho you will be missing, hii hapa huwa naitumia. Hii hapa napiga ni C, I don't know if it is C0, C1. Hii ni C ngapi? C1. Kwenye kinanda chako inakuwa ya mwanzoni kabisa. Hii ndio ambayo naitumia kwa kick. Hiyo ni kwenye drums. Nitaduplicate hapa. Kuduplicate ni kutengeneza channel mbili ambazo zinafanana, yani ya kwanza ya pili inakuwa inafanana. Kwa hiyo toka hapo kuna baadhi ya ngoma nyingine zikiwemo hiyo rock basic natumia sana kwa roll. Percussion kit ina vingoma fulani vya kienyeji. Hii will be missing si kana kwamba labda ndo ina hiyo kick tu. Ukitoka hapo kuna hii ni snare, hii ni snare nayo, hii ni snare side, hii ni snare. Unaona zinafuata toms, crash hizo hapo. Kuna hi-hats hapo, huku juu nako kuna hi-hats nyingine. Mfano hizi inabonyeza hii ni nini inaitwa, inakuwa A sharp hi-hats hizo. Kwa hiyo wewe utakuwa unatumia milio. Hizi ngoma hatutumii zote, wewe ndio utakayekuwa unachagua mwenyewe. Katika piano, hicho kinanda cha kwanza ya katika piano, sorry nitakuwa niko mbali afu microphone itakuwa ilikuwa iko mbali na mimi kusikia. Okay. Hiyo ni piano, lakini kama nilivyokuambia hapo unaweza kuongeza chombo chochote. Ukaongeza let's say, ukaongeza one pad, ukaongeza whistle, au pale unakiunganisha kile pale. Ukienda kwenye mixer utaona level ya whistle. Hii whistle Chana speaker yetu imezidi sana. So tuweke pale. So unaweza ukaongeza hapo vyombo chochote unachokitaka wewe. Ukasema labda nataka kuadd soprano sax, unawasha pale. So vyombo unavyozidi kuviongeza kuwa vingi zaidi, unakuwa unaongeza fujo. Zile ni piano, organ hizi hapa nizielezea kidogo, bells and percussion, kuna vyombo vya kutikisika, okay. Ngoja nichague hapa bells and percussion. Hivi hapa vijaunganishwa na vya chini. Yeah, bells and percussion, bass guitar na huwa tutumii, japo ukikosa plug nyingine huwa wanatumia hii ama bass. Okay, guitar plump D. Kuna string, vyombo vya kamba, brass, woodwind, vyombo vya kupuliza, piccolo, pan flute, recorder, soft alto. Kuna lead synthesis, hizi ni situmii yote haya kwa sababu tunachanganya vyombo. Bass, synthesis, basses, fast synthesis, slow synthesis. Baadhi ya vitu ndio huwa tunavitumia hapa. Wanapo huwa tuna oxygen split, unaweza ukasikia kuna mlio huo unalia.
Yeah. Hii hapa ni oxygen split, ukipiga octave za juu inalia hivyo. Okay, mambo ni mengi. Mambo ni mengi mengi mengi. Nimalize na Purity. Nimekuelekeza kuhusiana na ngoma. Ukiona nafanya hivyo, una remove selected tracks. Nimekuelekeza kuhusiana na ngoma na vitu mbalimbali hapo kwenye Purity. Ngoma ni kitu cha muhimu sana. Google Agent 1 ni plugin ya ngoma. Ukifungua inafunguka hivi. Utaenda hapa utachagua Anahop Kit 1. Anahop Kit. Sikia inavolia. Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Okay. Plugin zote hizi nimekuambia zina maeneo ya kuseti vitu mbalimbali. Ikiwemo kama hapa unaona volume, pan, cause, cut off, output, hivyo. Ongeza volume inakuwa imeongezeka. Hypersonic ni plugin kama ilivyo Purity ya vinanda, organ nini, ya imechanganya. I don't know soft. So imechanganya. That's what I can say regarding Hypersonic. Ni plugin yenye mchanganyiko wa vyombo, yani vinanda, drum na vitu vingine. Katika Hypersonic, vitu ambavyo mimi huwa napenda kutumia Hypersonic tuna search hapa. Kwa hiyo napenda kutumia sub bass kwa ajili ya bass. Hii sub bass unatumia kwa ajili ya bass. Kwa bass yake inajitahidi kulia vizuri. Lakini pia huwa unaweza kutumia, huwa natumia reggae drum 2 kwa ajili ya reggae. Kwa sababu kick ya reggae huwa inatofautiana na kick ya muziki mingine. Yeah, reggae drum 2. Vyombo vingine viko vingi vyombo nimekwambia. Ila Hypersonic pia ukifungua hivi, kwa mfano hapo tumechagua reggae drum 2. Hii ni kick. Unaweza ukataka kick isikie kwa nguvu au snare. Hii ni snare. Hii ni snare. Unaweza ukataka hi-hats. Unaweza ukaona hapa ninapo click toms level. Hizi snare, hizi ni toms. Tukipunguza, tukiongeza, unaona hapa ninapopunguzia toms level.
Kwa sababu nakuwa naweka vyombo mbalimbali. Kwa maana ukabadilisha hapo ukaweka organ, utaona hivi vya chini vitabadilika. Sababu hii sio drum, haiwezi tena ikawa na mambo kama yale. Yeah, that's hypersonic. And then ina mambo kama haya hapa ambayo you can set like this way, but I don't know katika namna ya kuzilink hizi hapa channel mbili ziweze kulia pamoja kwenye hypersonic, bado sijajua wanafanyaje link. Okay, hapa ndo tunakuwa tumelink hapo. Okay, kumbe tulikuwa tumeizima. Kwa na check hapa, nilikuwa na check hapa hiyo organ. Kwa na check wimbo fulani zamani sana enzi hizo, kwa ishara ya msalaba tuokoeni. So hiyo ni hypersonic Legacy Cell. Hapa mimi wanatumia sana sana, huwa natumia sana sana hii, kibonyeza hapa hii 32 sign lead. Yeah, kwa hapo kuna kuongeza volume na vitu vingine unaweza kuwa unajifunza polepole. Hivyo lisha zero kwa sababu Legacy Cell. Kuna mambo mengine mengi ya kuseti hapo. Mwani pia na yenyewe uwe na vinanda. Uwe na vinanda. Pana bwana, mimi huwa situmii sana. Ila huwa napenda kidogo piano. Hii ana piano hapa. Yeah, na piano. Orchestral. Muda kidogo. Orchestral ina toni fulani ambazo hii imekuwa pande automatic, utarudisha pale, unaweza ukaongeza fruit vibrato, unaweza ukaedit vitu mbalimbali pale.
Vikiwepo volume, pan, reverb na vitu vingine ambavyo tulikuwa tunaviongelea kule nyuma. Kuchagua mlio mwingine hapo, utaenda hapo kwenye, okay. Utaenda pale kwa mfano kwenye string section, violin section, ziko za namna mbalimbali. Ya pale ukaenda angalia woodwind, piccolo nazo woodwind, brasses, solo string, contrabass, violin, viola, cello. Jaribu kuona hapa mlio gani hii iliyokuwepo pale, ile ilikuwa full brasses, orchestral essence combination, trombone, trumpet section. Najaribu kuona ile ilikuwa hapa, ilikuwa woodwind flute, flute vibrato. Hii ni wewe kuimba ya ule wimbo acha nawe kila saa, ila hapo unaweza ukachagua wewe milio mbalimbali sawa na sikio lako, utakazoona zile ambazo wewe unazipenda. Piccolo, kuna sax hapo, solo brass section, solo string, string section combination, okay. Full string, okay, full string, okay. That is the Deloro Orchestral Kontakt. Kontakt hii ni plugin ambayo unaweka library ndani. So mimi kuna library hapa ya Yamaha 900. Okay, nitatoa kwanza touch response kwenye kinanda changu because hapa kwa mfano kuna EP piano hapa, Galaxy EP. Kinanda kime. Okay. Kuna hiyo EP piano. Sasa Kontakt ina kawaida moja, vyombo vyake vinakuwa kama vile viko kwenye octave ya juu. Kwa hiyo tutaweka negative 12 kwenye transpose ili kuvishusha octave moja. Sikia sasa vinavyolia. Yeah, that's the way. Hiyo ni piano, lakini katika hii library kuna vyombo mbalimbali hapa ikiwemo hizi ni piano, ila kuna saxophone, kuna flute, kwa mfano soprano sax suite.
Soprano sax suite. Kuna hii saxophone art hiyo. I don't know. Sasa hii ni nini? Hii ni touch response imekuwa okay. I think kwa mtu ambaye anakuwa anajua anakuwa anaelewa. Sasa tuna organ, tuna nini, tuna flute, tuna organ hapa, rock organ. Yeah, that's Yamaha. Okay. And then we have Halion 1. Hai tushaelekeza kule nyuma. Hyper Canvas ya mwisho. Hii tulisema hii plugin ina tabia moja. Utakapofungua mziki kama let's say ulichagua hapo na left click tu. Left click unachagua labda read alto sax. Ukipiga alto sax utakapofungua project baadaye. Sasa mi kwenye ile Dilolo Hyper Canvas mara nyingi sasa hivi wanatumia organ. Kuna hizo percussion lakini mimi sizitumii. Guitar sometime nylon ukelele. Tutoe nini? Tutoe touch response. Nylon ukelele. Hizo ni katika guitar za hypersonic. Pia kuna vyombo vingine kama hivyo mandolin. Lakini pia mimi nimesema huwa natumia sana eneo la ni kweli nasikia kuna lead huku zinalia vizuri. Sijua sana. Tuende kwa mfano, bado hazishushi upako kihivyo. So eneo la organ, kwa mfano kuna hii detune.
Organ nyingine utaenda kuzitest mwenyewe. Mimi kulingana na muda wangu hapa. Pia kuna hii puff organ pia. So zinakuwa zinatofautiana kulia kwake. Ya, nilikuwa naelezea tu setting ndogo ndogo za plugins. Unajua tunaweza kuwa tuna tatizo la microphone na kusikika kwetu. Bila kipindi kijacho nitafix hiyo tatizo. Na wacha hapa hii ni save sasa. Ina save, nikisha save kipindi kijacho sasa tutaenda kuona jinsi ya kuanza kupiga mziki na mambo ya kuzingatia katika uwanja hapa tunaokuwa tunapigia mziki. Tumeshachagua chombo chetu tunachokipiga. Tutazingatia nini kwenye uwanja wetu hapa. Niwatakie wakati mwema. Tukutane kipindi kijacho. Karibuni sana.